بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إخوة الإيمان، أما baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia al-ihtijaju ala al-maasi bil-qadari, KUJENGA HOJA juu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kisingizio cha qadar. Vipi mwanadamu anadumu kunywa pombe, mwanadamu anadumu kufanya ushirikina, mwanadamu anadumu kufanya zinaa, kisha baada ya matendo yake machafu haya anayoyafanya anasema ya kwamba haya ndiyo majaliwa yangu, hivi ndivyo nimepangiwa na Allah jalla fi'ula, niwe nitakunywa pombe, niwe nitakuwa mshirikina, niwe nitakuwa mzinifu. Sasa leo insha Allahu taala, hutuba yangu ningependa kuwazungumzia watu hawa ambao wana akida na imani ambayo ni chafu ya kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, minal khidlani lilabdi, miongoni mwa upotevu wa huyu mwanadamu, an yunakifa Allah jalla wa ala fi amrihi, ni pale anapoamua kwenda kinyume na kukanusha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayujadila fi shar'ihi, na kuanza kuijadili sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Fayahtaju ala kufrihi wa ma'siyatihi bilqadari, akaweza kutengeneza hoja juu ya kufuru na ule ukafiri ambao anaoufanya na yale maasi ambayo anayoyafanya kwa kisingizio cha qadar, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia katika maisha yake yeye awe ni mwenye kunywa pombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia yeye ni mtu wa kufanya zinaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo ametaka adumu ndani ya ushirikina. Wayaqulu bilisani halihi au maqalihi, na maneno hayo anayasema kwa kupitia ulimi wa matendo yake anayoyafanya au kwa kupitia yale maneno ambayo kwamba anayoyazungumza. Vipi? Lau arada Allahu jalla wa ala hidayati, anasema mwanadamu huyu na Muislamu huyu, lau engetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuongoka kwangu mimi mwanadamu, la hadani, basi hakika Mwenyezi Mungu engeniongoza. Yani yeye anakunywa pombe, yeye anamuasi Allah jalla fi'ula, kisha anasema lau kama Mwenyezi Mungu engetaka mimi mja wake niwe nitaongoka, basi hakika Mwenyezi Mungu engeniongoza. Walau shaa laja'alani usalli wa amtani'u 'anil muharramat, na lau Mwenyezi Mungu engetaka engenijalia mimi, engenifanya mimi ni kiumbe ambaye naitekeleza ibada yake ya sala, ni kiumbe ambaye nafanya ibada mbalimbali, vile vile naweza kujizuia na mambo ya haramu. Lakinahu, lakini huyo Mwenyezi Mungu lam yurid hidayati, hakutaka mimi niongoke. Walam yasha an yaj'alani min at-ta'i'ina al-musallina, na wala hakutaka Mwenyezi Mungu niwe ni miongoni mwa wale wenye kumtii yeye na wale ambao wenye kuitekeleza ibada ya sala kwa ajili yake yeye. Haya ni baadhi ya maneno ambayo yanasemwa na wale wenye kutenda dhambi. Lau Mungu mimi engetaka niwe mja mwema, niwe nitaongoka, niwe nitasali, niwe nitafanya mambo mema, basi Mwenyezi Mungu engenifanya mimi niwe hivyo. Lakini mpaka leo nimedumu na hali yangu hii ya kumuasi Allah jalla fi ula. Bila shaka Mwenyezi Mungu hakutaka mimi niongoke, na ametaka mimi niwe ni mja wa kumkosea yeye kila siku. Kama ushawahi kuona mtu anakunywa pombe mpaka anatembea uchi au anaanguka barabarani au anatoa matusi, baadhi ya watu pia huwa wanasema ah, ndiyo majaliwa yake, tushamzoea sisi. Yaani ina maana Mwenyezi Mungu ndo amempangia awe vile. Baadhi ya watu wana kauli kama hivi. Watilka hiya hujjatul mushrikina sabiqin, na hii ni hoja ya wale washirikina ambao waliotutangulia, allati hakaha Allahu jalla wa ala fil Qur'ani al-Karimi, hoja ambayo Mwenyezi Mungu ameisimulia na kuizungumzia ndani ya Qur'ani tukufu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, sayaqulu alladhina ashraku, watasema wale ambao kwamba wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau shaa Allahu, lau engetaka Mwenyezi Mungu, ma asharakna, tusingemshirikisha, wala abauna, na wala baba zetu vile vile wasingemshirikisha Allah jalla fi'ula, wala haramna min shay'in, Na wala tusingeharamisha chochote. Hawa ni washirikina. Haya ndiyo maneno yao ya kwamba Mwenyezi Mungu engetaka sisi tusingemshirikisha, maana yake engetuzuia tusimshirikishe yeye, sio sisi wala baba zetu. Allah kama engetaka wasimshirikishe yeye, engewazuia wasimshirikishe Allah jalla fi'ula. Wala sio sisi wala baba zetu tusingekuwa na uwezo wa kuharamisha kitu chochote. Hao ni washirikina wanasema maneno mazito kama haya. Kaangalia Suratul An'am aya nambari 148. Fa akhbara Allahu jalla wa ala, akatoa habari Mwenyezi Mungu aliyetukuka, bi annahum, kwamba hao washirikina, sayahtajuna bilqadari, watajenga hoja kwa kusingizia qadari, ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo ametaka wamshirikishe, Mwenyezi Mungu ndiyo ametaka wamkosee, Mwenyezi Mungu ndiyo ametaka waabudu masanamu. Hizi ndiyo hoja zao. Sayahtajuna bilqadari, watajenga hoja kwa kisingizio cha qadar, ala shirkihim, juu ya kumshirikisha Allah jalla fi'ula, wa itiyanihimul muharramat, na kuyaendea na kuyafanya yale ya haramu. Thumma dahadha hujjatahum faqala, kisha Mwenyezi Mungu akaamua kuvunja hoja za washirikina hawa, kusambaratisha maneno ya washirikina hawa. Akasema Allah jalla fi'ula, kadhalika, hivyo hivyo, kadhaba alladhina min qablihim, walikadhibisha watu waliokuwa kabla yao, hata dhaqu ba'sana, mpaka wakafikiwa na adhabu yetu. Qul, Muhammad, waambia washirikina hao, hal indakum min ilmin, je, kwa hayo mnayoyazungumza ya kwamba Allah ametaka nyinyi mumshirikishe mumkosee, muna elimu na ujuzi wa hayo mnayoyasema? Yani mna ushahidi gani kwa hayo mnayoyazungumza kama Allah alitaka mumkosee? Fatukhrijuhu lana, ushahidi huo na elimu hiyo mtupe sisi na sisi tujue. Ala, kumbe Mwenyezi Mungu alitaka hawa wamshirikishe Allah jalla fi'ula. Ilmu hiyo na ujuzi huo mko nao, mutupe. Allah anasema in tatabi'una illa dhanna, hakuna mnachokifuata isipokuwa ni dhana zenu potofu, ni fikra zenu mbovu mlizokuwa nazo. Wa in antum illa takhrusun, na hamukuwa nyinyi isipokuwa huo ni uongo ambao mumeuzusha. Na leo wako baadhi ya Waislamu wanayasema maneno haya, ah, ndiyo majaliwa yangu, Mwenyezi Mungu ametaka ninywe pombe, wewe utaweza kunibadilisha kweli? Kama Mungu mwenyewe hakuweza kunibadilisha kuacha kunywa pombe, wewe ni nani bwana? Ndiyo majaliwa yangu, usijisumbue shekhe. Una ushahidi huo kwa maneno unayoyazungumza? Hizi ndiyo hoja za washirikina waliotutangulia. Kaangalia Suratul An'am aya nambari 148. Waqala jalla wa ala fi ayatin ukhra, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye aya nyingine, waqalu, na walisema watu hao, lau shaa arrahmanu, lau engetaka Mwenyezi Mungu, ma abadanahum, tusingeyaabudu masanamu. Wanajitetea washirikina, kama Allah alitaka basi sisi tusingeyaabudu masanamu. Allah ingetuzuia tusiabudu nini hayo masanamu. Subhanallah. Kaangalie Suratu Zukhruf aya nambari 20. Wa muraduhum, na makusudio ya washirikina hao, anna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, lamma kana qadiran ala man'ihim min al-ishraki, pindi alipokuwa ana uwezo na nguvu ya kuwazuia watu hao wasifanye ushirikina, walam yamna'ahum minhu, Lakini Mungu hakuwazuia wasifanye ushirikina. Anna dhalika dalilun ala ridahu bishirkihim, ya kwamba hii kwao ni dalili ya kwamba Mungu ameridhia juu ya ushirikina wao wanaofanya kwa Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Faradda za'amahu faqala jalla wa ala, Allah akawarad, Allah akarudi kupambana na kuwajibu watu hawa katika dhana zao mbovu walizokuwa nazo, akasema ma lahum bidhalika min ilmin, kwa hayo wanayoyasema na madai waliokuwa nayo, wala hawana ujuzi nayo mambo hayo. Inhum illa yakhrusun, isipokuwa huo ni uongo ambao wameutunga na kuuzua wao. Kaangalia Suratu Zukhruf aya nambari 20. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wallahu jalla wa ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka, akhbara, ametoa habari, annahu yarda liibadihi al-imana, ya kwamba anaridhia kwa waja wake kumwamini yeye. Pindi mwanadamu anapokuwa amemwamini Allah, Mwenyezi Mungu anakuwa radhi na yule ambaye amemwamini Allah. Wala yarda lahumul kufra, na wala Mwenyezi Mungu haridhii kwa wanadamu ukafiri. Unaposema ya kwamba Mwenyezi Mungu ameridhika na ule ushirikina wanaofanya wale washirikina, hii inamaanisha ya kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda washirikina, na Mwenyezi Mungu anatangaza wazi hawapendi washirikina wala hawapendi wale wenye kuyafanya mambo machafu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, in takfuru, pindi mtakapoamua nyinyi wanadamu kumkufuru Mwenyezi Mungu na kuyafanya mambo machafu, fa inna Allaha ghaniyun ankum, hakika ya Mwenyezi Mungu anajitosheleza kwenu nyinyi. Maana yake Mwenyezi Mungu hahitaji msaada wa mwanadamu yoyote, hahitaji msaada wa kiumbe chochote. Lau sisi wanadamu tukasimama kidete ulimwengu mzima tukawa tunamwabudu Allah, hakuna mwenye kumshirikisha, kila mmoja ni muwahid, anampwekesha Mwenyezi Mungu jalla fi'ula, hatuwezi kumzidishia Allah kwenye ufalme wake chochote. Na lau sisi wanadamu ulimwengu mzima tukaamua kumuasi Allah jalla fi'ula, tukaenda kinyume na maamrisho yake, tukaenda kinyume na makatazo yake, basi wallahi yale maasi tunayoyafanya hatumpunguzii Mwenyezi Mungu chochote kwenye ufalme wake. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema in takfuru, mtakapoamua kufanya kufuru, mtakapoamua kufanya ukafiri na maasi, fa inna Allaha ghaniyun ankum, hakika ya Mwenyezi Mungu anajitosheleza kwenu nyinyi, hana chochote anachokihitaji kwa mwanadamu, kwa kiumbe chochote. Wala yarda liibadihi alkufra, na vile vile haridhii kwa viumbe vyake, kwa waja wake ukafiri. Wa in tashkuru yardahu lakum, na enyi wanadamu mtakapoamua kurudisha shukurani kwa Allah, mkafanya ibada, mkatekeleza maamrisho ya Allah na mkakatazika na makatazo ya Allah, Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na nyinyi. Kaangalie Suratu Zumar aya nambari 7. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, kaifa yazumu al-kafiru, vipi anaweza kudhania huyu kafiri anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu radhiya minhu al-kufra, ameridhia kutoka kwake ule ukafiri na ule uchafu anaofanya. Wa kaifa yazumu al-asi, na vipi anaweza kudhania yule mwenye kuyafanya makosa na maasi, Anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ahabba minhu almasiyata, kwamba amependa kutoka kwake yale maasi anayoyafanya. Ma hadha illa ifkun muftara, haikuwa hii fikra isipokuwa ni uongo ambao kwamba uliozushwa na watu kama hawa. Wa akhbara Allahu jalla wa ala, na ametoa habari Mwenyezi Mungu aliyetukuka, annahu la yuhibbu ahla al-kufri, ya kwamba yeye hawapendi watu wenye kufanya ukafiri. Faqala fi kitabe, akasema kwenye kitabu chake, wallahu la yuhibbu kulla kafarin athimi, na Mwenyezi Mungu hampendi kila mwenye kufanya ukafiri na kila mwenye kutenda dhambi. Vipi utasema Mwenyezi Mungu anapoasiwa? Vipi utasema Mwenyezi Mungu anapokosewa anapenda yale madhambi ambayo kwamba watu wanamkosea? Hapana. Mwenyezi Mungu anatangaza mwenyewe ya kwamba hapendi yoyote ambaye anafanya ukafiri, yoyote ambaye anatenda dhambi. Sasa swali litakuja, Shekhe, Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri, mbona miongoni mwa makafiri kuna wale waliotajirika, kuna wale ambao wanaishi maisha ambayo ni mazuri kuliko yule ambaye khamsu salawat la yakhruju almasjida, atoki msikitini, yad'u Allah wa yastaghfiru Allah, kila jambo analifanya, lakini ukiangalia maisha yake ni duni, ukiangalia maisha yake ni dhaifu kabisa mtu kama yule. Na ili hali ukiangalia kafiri ambaye siku zote anamkosea Allah, maisha yake yapo juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote chini ya jua hili, juu ya mgongo huu wa ardhi, isipokuwa kiumbe hicho kina riziki yake kutoka kwa Allah jalla fi ula. Hata kama Mwenyezi Mungu jalla wa ala hampendi yule kafiri, hampendi yule mshirikina, hampendi yule mtenda dhambi, lakini kuna ahadi ameiweka ya kwamba hakuna kiumbe katika ardhi hii isipokuwa kiumbe kile kina riziki kutoka kwa Allah. Hiyo ni sehemu ya majukumu ya nani? Allah jalla fi ula. Chukua mfano pale nyumbani, una watoto watano, una watoto 10. Watoto watano ndo wanakusikiliza na kukufata wewe kama baba unachozungumza, lakini wale watoto watano waliosalia wote wanakengeuka na kwenda kinyume na amri zako. Je, wewe kama baba unatakiwa wale watoto kuwafukuza kwenye nyumba? Je, unatakiwa kuwatenga wale watoto kwenye nyumba? Je, unatakiwa usiwahudumie na kuwaangalia wale watoto kwa sababu wako kinyume na maamrisho yako? Hapana, ile ni damu yako na hilo ni jukumu lako, unatakiwa umlishe yule mtoto wako. Sasa usije ukasema ya kwamba Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri kisha anawapa riziki. Hilo ni jukumu la Allah, wala mimi na wewe hatufai kuliingilia. Kaangalia Suratul Bakara aya nambari 276. Walau kana Allahu kad radiya al-kufra min al-kafiri, na lau Mwenyezi Mungu ingekuwa ameridhia ile kufuru na yale machafu yanayofanywa na yule kafiri, la ahabba al-kafira, basi Mwenyezi Mungu engempenda yule kafiri, engetangaza ya kwamba mimi nawapenda makafiri. Falamma nafa mahabbatahu lahu, lakini pindi alipokanusha ya kwamba watu wale hawapendi, ulima, imefahamika na kujulikana, annahu jalla wa ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la yuhibbu al-kufra minhu, hapendi ile kufuru na uchafu unaofanywa na kafiri. Bal akhbara jalla wa ala, Bali ametoa habari Mwenyezi Mungu aliyetukuka, anna kufra alkafiri, hakika ya ile kufru inofanywa na yule kafiri, yaziduhu inda Allahi bughdan wa khasaratan, inamzidishia na kumuongezea kwa Allah hasira na chuki na hasara mbele ya Allah. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, faman kafara, yoyote ambaye atafanya ukafiri, yoyote ambaye atafanya machafu, yoyote ambaye atafanya mambo ya kumkufurisha Allah jalla fi ula, fa alayhi kufruhu, basi ni yeye na huo ukafiri anaofanya, Allah hahusiki hapo. Wala yazidu alkafirina kufruhum, na wala haiwazidishii makafiri ile kufuru yao na uchafu wao wanaofanya, inda rabbihim, kwa Mola wao mlezi, illa maqatan, isipokuwa ukafiri wanaofanya unawazidishia kwa Allah chuki na hasira za Allah. Wala yazidu alkafirina kufruhum, na wala haiwazidishii makafiri ile kufuru yao kwa Allah jalla fi ula illa khasara, isipokuwa kinachowazidishia ni hasara amama Allah. Kama leo Mwenyezi Mungu jalla fi ula anampa riziki, unamkuta yuko kwenye neema, unamkuta yupo katika maisha bora ambayo sisi twayatafuta kwenye ulimwengu. Kila mmoja leo anakimbilia kupata happiness, maisha ambayo ni mazuri. Wewe ukamuona kafiri yuko kwenye maisha mazuri, anakula raha, muache ale raha. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Hii dunia unayoiona ndiyo jela ya mimi na wewe, lakini ni pepo ya nani? Ya kafiri. Amama Allah, Allah anamsubiria kuja kumlipizia yale aliyoyafanya kwenye ulimwengu ya kufru. Anamwambia leo huu ndio msaada wangu pekee uliosalia wa kuingia kwenye moto wa nini? Wa jahannam. Kwa hiyo usikae ukaliangoa. Mimi nafahamu vijana wengi wanajiuliza hayo maswali, vijana ambao wanakulia katika huu wakati wetu wa sasa hawa. Shekhe bwana, inakuwaje shekhe? Mimi nasali alhamdulillah, nafanya kila aina ya kheri bwana, lakini maisha yangu magumu wallah, maisha yangu tafrani. Lakini muangalie yule shekhe, kafiri mkubwa, hamsujudii hata Allah jalla fi ula. Angalia maisha yake mazuri, hachana naye. Mwenyezi Mungu amempangia, ipo siku wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Siku hiyo wewe unalipwa mema yauma alqiyama. Kafiri anasema laiti ningegeuka mchanga tu basi. Kaangalie Suratu Fatir aya nambari 39. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, walau kana al-ihtijaju bil qadari ala al-kufri wan nifaqi sahiha, na lau kama ingekuwa kujenga hoja kwa kupitia hii qadari ya Allah kwa ule ukafiri watu wanaofanya na ule unafiki watu wanaofanya, kwamba hili jambo ni sahihi na linakubalika amama Allah, lama arsala Allahu rusula, Mwenyezi Mungu asingeamua kuituma mitume iliyokuja duniani. Wa anzala alkutuba, Na Mwenyezi Mungu asingeteremsha vitabu vyake kwa wanadamu. Wajaala dhalika hujjatan ala nnas, na kulifanya hilo ni hoja kwa hawa wanadamu, wasije yauma alqiyama wakasema ya Allah, hukutuletea mjumbe wala hukutuletea kitabu ambacho kitatuongoza katika mambo ya sawa. Allah kuleta mitume ulimwenguni na kuteremsha vitabu ulimwenguni, maana yake wanadamu wasiwe na cha kujitetea amama Allah. Sasa kama ingekuwa ni sahihi, Allah anakubali unafiki, Allah anaukubali ukafiri, kulikuwa na haja gani kuwaleta mitume? Kulikuwa na haja gani ya kuteremsha vitabu ulimwenguni? Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, walakad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika tumepeleka katika kila umma mtume. Lengo ni nini? Anibudu llaha wajtanibu taghut, wawafundishe watu, wawaelekeze watu wamwabudu Allah jalla fi ula, na wajiweke mbali na kukanusha ibada za kishirikina. Kaangalie Suratu Nahli aya nambari 36. Walau kana alihtijaju bilqadar, na lau kama ingekuwa kujenga hoja kwa kisingizio cha hii qadar, ala alkufri wan nifaq, kupitia huu kafiri unaofanywa na makafiri na wanafiki, sahiha, kwamba hili jambo ni sahihi amama Allah, kwamba linakubalika amama Allah, lama tawaada Allahu alkuffara walmunafiqina, basi Allah asingewaahidi wale ambao kwamba ni makafiri na wanafiki bila adhabi alimi, ya kwamba siku ya kiyama wana adhabu yenye kuumiza. Lakini mpaka Allah kuahidi wale makafiri na wale wenye kutenda maasi ya kwamba yauma alqiyamati kuna adhabu inayoumiza, ni kwa sababu Allah hili jambo halipendi kwa viumbe vyake. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, hakika ya Mwenyezi Mungu atawakusanya, atawajumuisha wale ambao ni wanafiki hapa ulimwenguni na wale makafiri hapa ulimwenguni. Siku ya Kiyama wote hawa atakwenda kuwaweka pamoja kwenye moto wa Jahannam. Kafiri inajulikana wazi sio Muislamu, lakini munafiki hapatikani kwa wasiokuwa Waislamu. Munafiki anapatikana ndani ya Waislamu. Na imeteremka sura nzima inawazungumzia watu gani? Wanafiki. Munafiki ni yule Muislamu mwenzako, yaatika biwajhi na Abi Bakarin, akija kwako anazungumza na wewe, anakujia na uso safi wa sahaba Abi Bakar, anacheka na wewe, anatabasamu na wewe, lakini anapoondoka kwako wewe, wallahi anakupa mgongo, anakuacha na sura ambayo kwamba ya Abu Jahal ash-shaytanu al-la'in. Akifika huko mbele anakwenda kukuzungumzia kinyume na yale mliyoyazungumza. Wallahi leo nilikuwa na fulani shekh, kumbe yule fulani hakupendi shekh. Wallahi ukimwangalia mtu mmoja smart, ukimwangalia mtu mmoja mzuri shekh, kila ukimsikiliza qala Allahu qala Rasul, lakini kumbe munafiki shekh. Nimekaa naye anakuzungumzia kwa ubaya, na maskini ya Mungu huyo mtu hata hakuzungumza ubaya, lakini wewe ndo unayatengeneza yale mazingira. Sasa ndugu yangu katika imani, munafiki pamoja na yule kafir, yauma alqiyama Allah anasema anakwenda kuwasweka pamoja kwenye shimo la moto wa Jahannam. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 140. Walau kana alihtijaju bilqadari Ala tarki taati sahiha, na lau kama ingekuwa kujenga hoja kwa kisingizio cha qadar juu ya kuacha ibada, juu ya kuacha mambo mema mbalimbali, ya kwamba ili jambo ni sahihi amama Allah, lama tawaada Allahu man tarakuha, Allah asingewaahidi wale wenye kuiacha ibada ulimwenguni bila adhabi alimi, ya kwamba yauma alqiyamati watakuwa na adhabu inayoumiza. Mtu unamwambia shekhe, wacha pombe shekhe, shekhe twende tukasali shekhe, anakwambia haya ndiyo majaliwa yangu, Allah ndo ametaka niwe hivi. Kama asingetaka Mwenyezi Mungu angenibadilisha nikawa mtu mwema. Lau kama ingekuwa ni sahihi haya maneno anayoyasema hawa watu, wallahi Mwenyezi Mungu asingewaahidi watu hawa adhabu inayoumiza yauma alqiyama. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, na wala wasidhanie wale ambao kwamba wanafanya ubakhili, bima atahumullahu min fadli, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa kutokamana na fadhila zake. Allah amekupa riziki, Allah amekupa mali, unatakiwa uitoe li ajli llahi taala, lakini wewe unafanya ubakhili. Sasa usidhani wewe ambaye unafanya ubakhili kwa kupewa mali na Allah uwasaidie watu wengine, ya kwamba unapofanya ule ubakhili huwa khairan lahum, ya kwamba ili jambo ni kheri kwa wanaofanya ubakhili, bal huwa sharrun lahum, bali ubakhili wanaofanya ni shari kwa wao. Allah anasema nini? Sayutawaquna ma bakhilu bihi, watakwenda kuchomwa na Allah kwa kile walichokifanyia ubakhili hapa duniani, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Sasa kama ingekuwa ubakhili unampendeza Mungu, kwa nini basi anawaahidi wanaofanya ubakhili adhabu nzito amama Allah? Lakini mtu anakwambia shekhe bana, yoyote ambaye unayemuona bwana amekuwa tajiri, yoyote ambaye unayemuona bwana ana makampuni, ana mabiashara, shekhe alikuwa bakhili bwana. Kama asingekuwa bakhili asingefika pale bwana. Kama ingekuwa saa zote ananyoosha mkono anasaidia watu, ingefika lini mahala pale? Yani wanakwenda kinyume kabisa na Allah jalla fi'ula. Siku zote unapotoa Allah anakupa nyongeza na badala. Uthibitisho upo, ni wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema hakuna siku ambayo inachomoza jua ndani ya ulimwengu huu ila wa malakani yanzilani, isipokuwa kuna malaika wawili wanafanya nini? Wanateremka kwenye ulimwengu huu. Yaqulu ahaduhuma, huwa anasema mmoja wao, Allahumma a'ti munfikan khalafa, ewe Allah mpe yule mwenye kutoa badala na nyongeza ya mali anayotoa. Yani anayesoma dua hii ni nani? Ni malaika shekhe. Wanaoitikia ni kina nani? Ni malaika. Kwa nini Allah asiiongeze na kuizidisha mali yako? Lakini fikra za kibinadamu na fikra ambazo tumepewa na sheitani ya kwamba unapotoa huwa inafanya nini? Huwa inapungua. Malaika wa pili anasema nini? Allahumma ati mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule ambaye mwenye sifa ya kufanya ubakhili, uharibifu wa mali yake. Na ndio maana leo waweza kumkuta mtu ni tajiri mkubwa, lakini baada ya muda fulani amefilisika kabisa, yuko chini. Kumbe mtu huyu alikuwa na kawaida ya kuizuia mali yake, hataki kuitoa liajli man? Liajli llah. Sasa lau kama Allah ingekuwa anaupenda ubakhili tunaufanya sisi wanadamu, basi Allah asingewaahidi mabakhili adhabu nzito amama Allah.
Kaangalie Suratu Ali Imran nambari ya aya 180. Walau kana alihtijaju bilqadari ala fi'li almaasi sahiha, na lau kama ingekuwa kujenga hoja kwa kisingizio cha qadar juu ya kumuasi Allah jalla fi ula ni sahihi, lama tawaada Allahu al-usata ala maasihim bil'adhabi al-alim, asingewaahidi Mwenyezi Mungu wale wanaofanya maasi juu ya maasi yao ya kwamba Allah atakwenda kuwaadhibu adhabu kali yaumul qiyama. Yani wewe unamuasi Allah jalla fi ula, shekhe unaambiwa acha zinaa, shekhe unaambiwa acha pombe, yaumul qiyamati kuna adhabu nzito. Unasema Mwenyezi Mungu alitaka ninywe pombe, Mwenyezi Mungu alitaka niwe mzinifu. Lau kama ingetaka mimi nisiwe mzinifu, Allah ana uwezo wa kunizuia niache zinaa, Allah ana uwezo wa kunizuia nisinywe pombe, lakini kuniacha kwangu na zini na nywa pombe, Allah ili jambo linampendeza. Lau kama linampendeza ili jambo, asingeahidi kwa wanaotenda dhambi adhabu nzito. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, waman yaqtul mu'minan muta'ammida, na yoyote ambaye ataamua kumuua mu'min, ataamua kumuua muislamu mwenzake kwa kukusudia, amedhamiria kabisa, fajazauhu jahannama, malipo yake ni moto wa jahannam, khalidan fiha, atakaa milele ndani ya moto huo. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Mwenyezi Mungu ikiwa amemkasirikia, walaanahu, na Allah anamlaani, Allah amemtoa kwenye huruma na rehma zake mtu huyo. Wa a'adda lahu adhaban adhima, na Allah amemwahidi ya kwamba kuna adhabu kubwa ya msubiria huko. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 93. Ikhwata al-iman, naona wakati umekwenda, wacha nikamilishe hutuba yangu insha Allah. Waman dakhala qalbahu shay'un min hadhihi shubahat, na yoyote ambaye ataingiwa kwenye moyo wake na fikra chafu na fikra mbovu ambazo kwamba tunazozizungumzia kwa sasa, fa alayhi an yamhuaha bil imani, anatakiwa azisafishe na azifute kwa kupitia imani. Wayadhadaha bilyaqini biilmi llahi alkamil, na azisambaratishe kwa yakini, imani nzito iliyokamilika kutoka kwa Allah jalla fi'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, harama dhulma ala nafsihi, ameharamisha dhulma juu ya nafsi yake. Fala yadhlimu mithqala dharratin, Allah hana uwezo wa kumdhulumu mtu yoyote ijapokuwa ni chembe chembe fulani ameifanya ya mema au ya maasi. Allah hawezi kumdhulumu mtu yoyote. Wa annahu hakimun, na kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhukumu. Yadau shay'a fi mawdhi'ihi, anaweka kila kitu mahala pake panapotakiwa. Wala yafalu shay'an illa lihikmati, na wala hafanyi chochote isipokuwa kwa hikma yake nani? Allah jalla fi ula. Namaliza na hadithi hii. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi. Kuwa makini sana na hadithi hii. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam fi janazati, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kwenye jeneza fulani, yani maana yake wamekwenda kumzika mtu fulani. Fa akhadha shay'an faja'ala yankutu bihi al-ardha, akawa amechukua kitu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kile kitu anakidungadunga kwenye ardhi. Riwaya ya hadithi inasema ni kigongo, kwa lugha nyingine kijiti. Mtume amechuchumaa pale, alafu anakidungadunga kile kigongo kwenye ardhi.
Faqala, Mtume akasema maneno haya, ma minkum min ahadin, hakuna mmoja wenu yoyote enyi masahaba zangu. Akiwazungumzia masahaba, anatuzungumzia na sisi baada ya nani? Ya masahaba. Mtume anasema ma minkum min ahadin, hakuna mmoja wenu yoyote, illa wakad kutiba mak'aduhu minan nari wa mak'aduhu minal jannati, isipokuwa ameandikiwa kwa Allah sehemu yake ya motoni na sehemu yake ya peponi. Mtume anawaambia masahaba wanamzika pale mwenzao. Mtume anasema hakuna mmoja wenu yoyote masahaba zangu, hakuna mmoja wenu yoyote enyi ummati Muhammad, isipokuwa tayari Allah amemwandikia huyu anakwenda motoni, huyu anakwenda peponi. Najua kuna hoja hapo itazuliwa, lakini nitaijibu kwa uwezo wake Allah. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, afala natakilu ala kitabina, basi mbona tusitegemee kile tulichoandikiwa na Allah? Ikiwa mtu ashaandikiwa ni wa peponi, bora akae, Allah akitaka atamuingiza peponi. Ikiwa mtu ameandikiwa ni wa motoni, bora akae, Allah atamuingiza motoni. Kwa nini tusifanye hivyo ya Rasulallah? Wanadau al-amala, tukaacha kujisumbua kufanya amali njema mbalimbali, si kila mmoja akae tu. Allah ashajua huyu enda peponi, huyu enda motoni, ya nini kufanya matendo mema? Basi kila mmoja si akae. Na ndio fikira potofu na mbovu nyingi ambazo zimejaa kwenye akili za watu kwa kisingizio cha nini? Qadar. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, Mtume akasema, i'malu, fanyeni matendo mema, fanyeni mambo mazuri, fanyeni ibada masahaba zangu. Fakullu muyassarun, kwani kila anayefanyiwa wepesi na urahisi, lima khuliqa lahu, ni kwa ajili ya kile alichoumbiwa na Allah. Alo, mwanielewa hapa? Mtanielewa tu. Ama man kana min ahli saada, ama yule ambaye atakuwa ni miongoni mwa watu wema waliofaulu amama Allah, fayuyassaru liamali ahli saada, Allah atamfanyia wepesi afanye matendo ya watu waliokuwa wema ili kesho akaingie peponi. Alo, mwanielewa? Mwenyezi Mungu, mimi na wewe kabla hatujaingia kwenye matumbo ya mama zetu, Allah ashajua yule Isa ambaye ameingia kwenye uzao wa mama fulani, ambaye manii yake ametoka kwa mtu fulani, huyu atakuwa mwema au atakuwa muovu. Allah hilo ashalijua ya kwamba huyu nampeleka duniani lakini atakuwa muovu, huyu nampeleka duniani atakuwa mwema. Sasa ikiwa Allah ashamfahamu ya kwamba huyu atakuwa mwema, Allah anamfanyia wepesi yale mambo ya watu wema ili ayafanye mema, iwe rahisi ya kwenda wapi? Peponi. Allah atujalie miongoni mwa watu hao. Wa amma man kana min ahli shaqai, ama yule ambaye atakuwa ni miongoni mwa watu waovu, wachafu, wabaya, fayuyassaru liamali ahli shaqawa, atafanyiwa wepesi ayafanye yale mambo ya watu waovu, ili iweje? Ili ende motoni. Allah tuhifadhi na moto wa Jahannam. Kwa sio kwamba Mwenyezi Mungu anatuonea, sio kwamba Mwenyezi Mungu ashapanga ya kwamba fulani an yadkhula aljanna wa fulani an yadkhula an-nara. Hapana, Allah tayari alipokuumba alijua huyu matendo yake atakuja kuyafanya mema, atakwenda peponi. Ili ende peponi, wacha nimfanyie wepesi ayafanye matendo mema, aende wapi? Peponi. Allah alipomuumba yule muovu Allah alipomuumba yule mtu mbaya alijua wazi kabla hajakuja duniani huyu atakwenda kuwa mtu muovu. Allah anamfanyia wepesi wa kuyafanya yale maasi na yale maovu ili ende wapi? Ende motoni. Hakuna aliyedhulumiwa na Allah. Thumma qaraa, kisha Mtume akasoma aya hizi, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna ila akhiri as-sura, mpaka mwisho wa sura. Wapenzi katika imani, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 4949, Muslim kaipokea kwa nambari 2647. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 694. Wapenzi katika imani, wasia wangu na muongozo wangu juu ya wale ambao wenye fikra potofu, juu ya wale ambao wana fikra mbovu na chafu ya kwamba mimi na muasi Mwenyezi Mungu, Allah ametaka mimi ni muasi, ya kwamba Mwenyezi Mungu ametaka mimi nimshirikishe yeye. Lau kama ingetaka Mwenyezi Mungu nisimshirikishe, basi Allah ingenitoa kwenye ushirikina. Wallahi, hizi ni fikra potofu na ni fikra za washirikina. Mimi na wewe hatufai kuwa na fikra hizo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.